Kama Roho wa Mungu yuko ndani yako hivi, hii ni muhimu sana kupenda, kwa sababu vitu vingi vinavyotushinda ni kwa sababu hatujamkaribisha ipasavyo, hatujamhitaji ipasavyo ndani yetu, hatujamuengage ipasavyo. How do you engage him? Mara kwa mara kuomba, kusoma neno, kumwabudu Mungu mara kwa mara. Jenga mazingira ambayo kila haipiti siku hujazungumza. Hata kama utapata nusu saa siku ile kukaa mahali kuzungumza na yeye, unajenga kitu kinachoitwa relationship, unajenga mahusiano. Anayekaa ndani yetu pia, kwa kazi nyingine kubwa sana anayefanya ndani yetu ni kutuongoza na conviction. Conviction maana yake toba, toba ndani, kutuongoza, kukupa mwelekeo wa kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako na kuleta toba ya ndani kwenye maisha yako. Toba kwenye maisha yetu ni kila siku. Ukifanya kitu kibaya, atakwambia umefanya vibaya. Nilipomjibu vile, nisingemjibu vile. Nilipokasirika pale, hakutakiwa kukasirika vile. Nilipoongea pale, hakutakiwa niongee hivi. Umeshamaliza kufanya kile tendo, baadaye unakuja kukaa mwenyewe unajikuta unasikia kulia. Na hilo ndilo kanisa, hao ndio wana wa Mungu, kwa sababu you need to correct yourself always. The Spirit of God convict always and convict sisi kwenye maisha yetu. Anatuongoza vile ambavyo hatufanyi sahihi, atuambie hiki hujafanya sahihi. Anatoa maelekezo kwenye maisha yetu kila itwapo leo.